Okay, ladies and gentlemen, welcome again kwenye my YouTube. Naitwa Talent, na kama hujasubscribe basi naomba subscribe, bonyeza alama kengele, itakusaidia wewe kuwa mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya kila siku, au sio? Na kama pia masomo haya yatakuwa yanakusaidia kwa namna moja au nyingine, unaweza comment na ukalike vile vile, au kanicheki kupitia namba 0719368745, au sio? Anapatikana maeneo ya Kimara, hapo ndipo ofisi zangu zilipo. So kwa wale ambao wanataka kuwa wanafunzi, karibu sana. Ya, unaweza kulipia kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi pia. Na kama unataka mafundisho online pia unaweza kanicheki ukalipia kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi pia. Na kama unataka program basi pia unaweza kanicheki, nikakupatia program kwa wewe, kuchangia pesa kidogo. So bila kupoteza muda, leo ningependa kuelekeza how to make types of beat, for any aina nne za beat tofauti tofauti. So ningependa kuelekeza hilo kwa sababu maybe kuna aina fulani ya muziki ambayo inaweza kaa na kusumbua kupiga. So leo nitakwenda kuelekeza aina nne za beat ambazo unaweza kuzipiga zile beat pendwa kabisa ambazo zinapendwa na wasanii labda Bongo Flava, labda Wazuku, eti wasanii wa Bongo Flava, wa gospel, wa kidunia, so hip hop na vitu kama hivyo hapo. So nitakwenda kuelekeza aina nne za beat na jinsi ya kupiga na percussion zake na kila kitu. So beat ya kwanza nitakwenda kupiga, I mean beat ya Zuku. Beat ya pili nitakwenda kupiga beat ya Afro Pop. Beat ya tatu nitakwenda kupiga chakacha, na beat ya nne nitakwenda kupiga hip hop. So tutaanza na beat ya Zuku. Pia hapa katika beat ya Zuku ningependa pia kugusia katika masuala mazima pia ya gospel, kwa sababu Zuku haijatofautiana sana na zile pale Zuku za gospel. Kinachotofautiana ni uandishi na arrangement. So vitu vya kuzingatia vinakuwa ni vile vile. Okay, so katika Zuku kuna tempo kubwa na kuna tempo ndogo. So tutajitahidi kuweka tempo ya kawaida, tutaangalia na tempo yetu jinsi ambavyo itakavyokuwa ina bounce. Mimi binafsi napenda zile tempo ambazo zinakuwa hazijalala kidogo, beat ambayo inakuwa imechangamka. Okay. Nitapigia hapo 105. Pia kitu kingine ambacho unatakiwa uelewe, kuna mtu anakuwa ana idea ya beat fulani, lakini sometimes anakuwa anashindwa kupiga hiyo beat. Hiyo pia inatokana na kwamba unakuwa hujui hizo beat zinakuwa zinahitaji kitu gani, percussion gani zinatumika. So leo nitaelekeza pia percussion zake na kila mziki ni percussion gani zinakuwa zinahitaji na nini cha kufanya. So katika mziki wa Zuku jitahidi sana kupata zile kiki ambazo zinakuwa ziko kuna aina mbili za kiki. Kuna hizi zinakuwa ziko kiki za live, yes, kama hizi kiki za bendi, afu kuna hizo ambazo zinakuwa ni ngumu ngumu kidogo kama hii au kama hii. Pia hizi zote zinakuwa zinatumika, inakuwa inategemea na wewe unataka kutengeneza Zuku ya namna gani. So mimi leo nitakwenda kutumia kiki ya live, au tutumie hii kiki ya kawaida. Okay, nitatumia hii. So kiki, beat ya Zuku inachukua kiki, snare, sawa eh? Pia unaweza kutumia hats au unaweza kutumia shakers. Pia lazima utumie na konga. Vitu vingi hivyo ndio vitu vya msingi. Vitu vingine ambavyo utakavyokuwa wewe unataka ni sikio lako. Sasa huo ni ubunifu wako. Mimi nakupa zile basic needs katika mziki wa Zuku. Pia snare zake zinakuwa ni rim. Okay? So tutakwenda kupiga, na pia hii beat sitapiga katika kinanda kwa sababu wengi wetu hatujui kutumia kinanda. So nitakwenda kutumia nitachora. So nitakwenda kutumia kodi za kawaida na njia za kawaida ili kusudi wewe ndugu yangu ambaye bado upo katika safari hii uweze kupata urahisi sana katika kutengeneza hizo kazi zako. So aina nne za beat leo nitakwenda kuelekeza ambayo wewe itakusaidia sana katika harakati zako za muziki. Pia ujue tukitaka kutengeneza chakacha tunapigaje, ukitaka kutengeneza hip hop unatengenezaje, ukitaka kutengeneza zuku, ukitaka kutengeneza afro pop, what is the difference? So tutakwenda kuona leo hapa, nifuatilie vizuri, tuwe pamoja. So hakikisha kiki yako inakuwa imejaa vizuri, kwa sababu kiki ndio groove. Hizi hapa nazo seti hapa, hizi ni katika kuseti tone yangu ya kiki.
So mimi napenda huwa ikae hivi, just set tone tu. Na pia nitaongeza sauti. Sauti unaweza ukaongezea hata hapa, lakini mimi huwa sipendi hizi feda zangu zionekane kwa hapa. Mimi napenda nisetie tu huku ndani. Okay. Pia nilishaelekeza matumizi ya hapa, jinsi ya kuseti hizi. So kama pia hujui jinsi ya kutumia hizi, iko video hapo unaweza kufuatilia ukaelewa ni kitu gani ambacho nakifanya hapa. Okay, baada ya hapo nitakwenda kutafuta rim shot. Hizi ndio ambazo zinatumika katika kutengenezea mziki wa zuku. Okay, so baada ya hapo nitakwenda kuweka ngoma. So baada ya hapo nitakwenda kuweka, unaweza kutumia hats, lakini mimi sitatumia hats. Nitatumia nini? Shakers. Shakers nilishasema kama kuna mtu maybe hana hizi vitu ni cheki kupitia hizo namba zangu ambazo nazitaja hapo, au zipo katika bio yangu pia unaweza ukanipata nikakupa. Okay? So hivi vitu vyote nilishasema vinapatikana, kama hauna just ni cheki. Okay, nitaangalia ni kitu gani ambacho kimemiss, labda maybe nataka kuongeza, lakini hapo basic tayari mziki wangu unaeleweka. Okay, labda nitaongeza konga. Alafu pia usipende kupunguza punguza vitu vyako sometimes, kwa sababu unakuwa unakata vibe. Punguza kitu kama iko sababu ya msingi au kuna kitu fulani labda kinakukera katika masikio yako. So kama hakuna kitu ambacho kinakukera, haina haja ya kupunguza snare au kiki au kitu chochote kile ambacho umekipiga kama kinakuwa kinaleta vibe. So kitakachofuata nitaenda kupiga chords. Nimesema sitatumia kinanda ili kusudi tuelewane na watu wengi zaidi. Okay. So nitakwenda kutumia kodi ya kawaida tu kabisa hii C. So C. Hii ni A lakini ni mtoto kwenye C tu kwa sababu tumeibia tu vikodi fulani humo. Okay, so kodi zetu za sound kama hivi, ila kwa sababu sitataka ziwe na kelele kama sasa mimi sipendi hizi kelele za hivi, kwa nitabadilisha nipate utulivu kidogo. Alala mama mama mama. Okay, so baada ya kupanga hizi percussion zetu zina sound kama hivi. Naomba ni solo percussion peke yake ili usikie ile groove jinsi ambavyo inakuwa ina sound. Alafu pia hakikisha kiki yako inakuwa imejaa vizuri sana, kwa sababu kiki mzee ikiwa imejaa always mziki wako unakuwa unapea. So kama mziki wako unakuwa unapea, basi unakuwa upati kile kitu ambacho yani you feel something is not there, lakini unakuwa hujui ni kitu gani. So ni lazima uhakikishe kiki yako imejaa na snare zako zinakuwa zimejaa, kwa sababu snare kama hakuna basi hakuna groove, na kama hakuna kiki basi hakuna groove. Tunasema groove ndo ile percussion yako, na ndio maana percussion zako zikiwa zimeshiba vizuri, basi vinanda unakuwa unapiga kidogo sana, na unakuta kila kitu kinakuwa kina sound poa, kila kitu kinakuwa kina sound good. So hakikisha kwamba Drums zako zinakuwa zina uwezo wa kumfanya msanii aimbe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa mfano, baby mama ni nini, ona mapenzi yamenini, niweza kuona lia hata moyo wangu wewe hivyo, yani kwamba unaweza ukapiga drums msanii akaimba nyimbo yake mwanzo mpaka mwisho bila kusikia chords. So unapokuja kugusa kidogo katika masuala ya chords, unakuta kitu kinakaa, unaona umepiga vitu vingi, kumbe hakuna, ni drums zinakuwa zina bounce vizuri. Yeah. Okay, so baada ya hapo kodi zetu ni hapa. So katika masuala mazima ya VST sasa huko kwenye vinanda lazima upige chords, lazima upige mute guitar, lazima upige pad, lazima upige bass. Yeah. Then marimba, something like that. So tutaangalia hapo tutakwenda kutumia kitu gani sana sana. So baada ya hapo tutakwenda kutumia program za kawaida ambazo wenyewe pia mnatumia ili kusudi mambo yasiwe mengi sana. Sasa kwenda kutumia zile program ambazo labda maybe hauna, unaweza kwanza kuona mbona brother hiyo unaotumia ndio ina quality, mimi natumia ina quality. Hakuna quality, sio program. Quality sio kinanda nachotumia mimi. Quality is from you. Wewe ndio quality. Kama unafikiri ukija kupata vifaa vizuri ndio utatengeneza mziki mzuri, basi ukija kupata vifaa vizuri ndio utatengeneza mziki mbaya kama huna elimu ya namna ya kutengeneza huo mziki mzuri ambao wewe unautaka. So baada ya hapo utakopi tu na kupaste hapa, then tutakwenda kutafuta sehemu ya pads. Hizi pads zinakuwa zinaleta emotion, ile feelings. Yes. Kwa utafuta ile ambayo inakuwa ina touch. Yes, kama hii ina kitu, so hakikisha inakuwa katika sauti ndogo ili kupisha zile chords zisikike. So hii inakuwa kama sakafu tu kwa ajili ya kupata ile feeling. Na so kila kitu unachokipiga hapo lazima kisikike hata kwa 50%, sawa? Kwa sababu vitu vikiwa vinasikika sana, basi hakikisha katika mastering yako utie kitu. Watu wanashindwa kuelewa, beat yako ikishiba sana kwenye mastering lazima uache. Ukitia kitu unaweza kuona mbona beat inakuwa mbaya. Beat unaweza kutoa bila kufanya mastering. Hicho kitu lazima uelewe. Lazima kwanza uhakikishe tu zile peak zinavyokuwa zinagonga, pia na percussion zako jinsi zinavyokuwa zina sound. Sometimes unaweza kutoa beat na ikawa vizuri bila kufanya mastering. Kuhakikisha tu unapiga vinanda vizuri na percussion zako zinakuwa nzuri. Hivyo ndio vitu unatakiwa uwe unazingatia kama producer. You see, zikiwa zote you get it, you get the point. Sikiliza zikiwa zina sound kwa pamoja. Ngoja nitoe padi, sikiliza kodi peke yake. Naweka kodi, naweka padi. Yes, unapata ile emotion. Sasa ile emotion watu wanataka kila kitu wanachokipiga ukisikie. So ukisikie mziki ni kama chakula unavotia chumvi. Chumvi huwa haisikiki kwenye chakula, lakini unasikia the taste. You feel it. Chakula ni kizuri, uweze kusema chumvi ni nzuri. Unazungumzia in general, sawa? Kwa hiyo mziki tunafanya ili vitu vije vilie in general, kwa sababu mziki so msikilizaji aende kusikia kitu kimoja kimoja, anasikiliza the whole production, so hawezi kujua kama ulitumia Gravity, Purity, Nexus na vitu kama hivyo hapo. So kisha vitu vyako vinakuwa balance na visikiki sana. Viko vitu ambavyo vinatoka visikiki sana kama bass, kick, snare, hivi ndio vitu ambavyo vinatoka vi bounce vocals, lakini hivi vinanda ni lazima ubalance vizuri. Sasa tusikize na percussion jinsi ambavyo zinakuwa zina bounce. The sound is good. The sound is very very good. So baada ya hapo tutakwenda kutumia rili guitar. So guitar ni muhimu sana katika zuku. So unaweza kutumia gitaa yoyote ile ambayo unayo. So mimi nitatumia hii, lakini wewe unaweza ukatumia yoyote ambayo unayo kabisa kabisa, hata usiogope. Yes.
Okay. Tuende. Kwa sababu ni zuku mzee, uwezo ukaipiga bila gitaa au bila mute, utakuwa hujaitendea haki. Utakuwa hujaitendea haki. Okay. So, baada ya hapo tutakachokifanya hapa tutatumia karimbas. Yes, tutatumia karimbas au unaweza kutumia pianos, itategemea na wewe unataka nini, lakini karimba ni muhimu kwa ajili ya kupata ile ladha ya Kiafrika. Unajua? Sija kuonekana labda wewe unapiga zuku za kizungu. Utapanga tu katika hizi njia zako, wala usichanganyikiwe. So sometimes sio kila kitu lazima kililie katika kodi moja. Ona hapa ikililia hapa katika kodi moja, inakuwa vyombo vinaingia. Sometimes sio lazima utumie ma equalization. Unaweza kutumia tu kubadilisha zile yani kama kitu kilia juu, kile kilia chini, kama kilia chini, kilia kati, na ukakuta kama umeshafanya equalizing. Yani hivyo tu ukakuta vitu vikaa viingiliani. So hii tutaipandisha juu. Kupandisha juu ni control afu ule mshale wa juu wa kwenye keyboard. Kwa hiyo hapo kuna mishale ya aina nne, kuna juu, wa chini, wa pembeni, wa pembeni. Sasa utabonyeza kitufe cha control afu na ule mshale wa juu papo itanyanyuka. So baada ya hapo kama kawaida utapunguza sauti. Yeah, sometimes pia tunaweza tukapani hivi konga zetu ili kusudi muziki wetu usiingiliane. Yeah. Yeah, kwa sababu all in all lazima tupate sehemu ya kuja kukaa hizo vocal. Yani lazima uzingatie unapokuwa unapiga vitu, lazima uangalie, je, vocal inakuja kukaa wapi? Sio unapiga tu kwa kunogewa. Okay, so baada ya hapo kinachofuata ni mute guitar. Okay, hii pia tutaangalia kwa sababu hapa mziki wetu tayari una maswali na majibu, kwa tutaangalia hii namna gani tunaweza tukaipiga. Pia ni vizuri kabla hujapiga kitu chako naweza ukakiimba kwa mdomo fresh tu. Unaweza kaimba kwa mdomo then ukaja ukapiga. Kwa mfano mniimba sana itafuta hiyo. Yes, then nikaikopi kama ilivyo. Unaona? Asa kwa mfano sasa, mbona kama hiyo nde, naona kama mbona kama sipati vibe yake vizuri, kwa sababu sometimes kinanda unaweza ukakipiga afu vile vile kikawa kisikiki. Kwa hiyo unaweza ukakivishia kingine. Sawa? Kwa hapa nitakivishia kingine. Yeah. Ka string hapo ili kupata ile ladha ile yako. Yes, just select it. Kwa hiyo hii string yangu itakuwa ina support haka hapa. Sasa nikiachia vyote. Yes. Maybe hapa nipandishe juu. Sasa tutaangalia kati ya juu na chini ni wapi tutakuwa tunapata feeling zaidi. Kwa hiyo tutafungua mziki mzima tusikie.
Yeah, yo yo. Aya mama nganani baba baba zamani, yeah. Okay. Sasa hapa tayari ile groove, ile flame, yes. Nadhani unaanza kunielewa kama kuna kitu, if you feel something inside of this. Okay? So, ili umalize kabisa mzizi wa fitina, baada hapo tutapiga bass. Bass is very simple. Sasa kupiga tu aba tu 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 what tafuta feeling yake. Yes. Yani piga na mdomo wala usiogope, sometimes inasaidia. Okay. Okay, tu tu tu. We. Sasa tutafanya kama tunafanya reverse yetu. Tende tende, huku tutapiga tu tu tu, huku tutapiga tu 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 tu. Aha, okay, tutaikopi. Okay. Yaani cha muhimu hapa mzee ni kuzingatia vibe. Kwanza kabisa lazima kama hujui kuimba vitu kwenye kichwa, jifunze kuimba vitu. Kuimba vitu kwenye kichwa afu ukaja kuhamishia kwenye fuelo inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kwanza imba kitu. Ukishapiga tum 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 ni rahisi kuipiga. Yaani tum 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 tum. Umeona? Yaani hata ukiimba chochote kile kuja kuhamishia inakuwa ni very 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 simple. Usiwe mtu wa kutafuta. Yaani wewe unapiga piga huelewi unapoenda, utapotea brother. Okay, hapa tutakuwa tumeshamaliza, so tutaikopi tu kama ilivyo kwenye G G, yes. Hii itarudisha hapa. Yeah. Pia kisha kunakuwa hamna gap sana. Usiache magap sana kwenye base. Pia vitu vyako ni muhimu sana kuvipani, pani sana vitu vyako ili kusudi ukitaka kupata biti ambayo imetanuka ni lazima upani vitu vyako. Kama vitu vyako upani, basi jua utakuwa umechemka. Okay. So, asa tayari hapa dude liko tayari, dude limeshiba kama hivi. Msanii hapa anaweza akaimba mwanzo mpaka mwisho. Usipende kupiga biti eti ikawa ina bridge. Kuna maproducer wengi sana wanafanya hivi vitu. Hivyo ni vitu vya ajabu. Sawa? Huwezi kupiga biti ya kurekodi eti ina bridge, ina chorus, ina intro, ina kila kitu. Biti inaingia kwenye Cubase au unaenda kurekodi biti imekamilika. Brother, unajua hauko serious eh? Huwezi kupiga biti kama hiyo, msanii anafuata biti.
Beat inatakiwa imfuate msanii. Piga beat haina intro, haina chochote, iwe flat kama hivi. Acha msanii arekodi mwanzo mpaka mwisho. Msanii huyo akishaondoka, kaa sasa wewe na medulla oblongata yako, anza kufanya sasa hizo arrangement na nini, mara umezima hapa, mara nini, mara nini. Na nitakwenda kuelekeza namna nzuri ya kufanya arrangement ya mziki wako mwanzo mpaka mwisho. So leo tutaelekeza masuala ya beat, lakini nitakuja kuelekeza simple way ya kufanya arrangement ya wimbo wako baada ya msanii kurekodi. Nafikiri hapo tumeelewana. Hizo ndio basic needs katika masuala mazima ya kutengeneza mziki wa Zuku. So kama pia hapa nitakuwa nimekuacha kwa namna moja au nyingine, acha kwenye comment. So now tutakwenda kwenda katika session ya pili ambayo nilisema nitaelekeza namna ambavyo ya kupiga mziki wa Afro Pop. Okay? Okay, so hapa hapa katika Zuku haina tofauti sana na Afro Pop. Na nilisema tu kwamba unatakiwa unyonge kadude fulani hivi ambako hapo ndo kanakwenda kutupa ile feeling sasa ya mziki wa Afro Pop. Haka hapa kanatakiwa kakae hapa. Ukikanyonga hapo tena tunakuwa tumetoka katika dunia ya Tanzania, tunakuwa tumeingia katika dunia ya watu wengine. Sawa eh? Okay. Kama kawaida tutumia 4 step. Yeah. Okay. So tutaangalia pia snare na vitu vingine ambavyo tutaona vitafaa. You see, nikikitoa hiki sikiliza inavyokuwa. Nikikiweka, yeah, kanachelewesha hivyo vitu kwenye timing. Kwa kile kitendo cha kuchelewesha vile vitu kwenye timing, that's we call Afropop. Kama kawaida tutapanga. Hii very very simple, haina trick nyingi. Yes. Yes. Kama kuna chochote labda maybe, lakini hii cha muhimu lazima utumie zile African groove, namaanisha zile shakers. Ehe, na pia nilisema kama hauna basi tuchekiane tuangalie tunafanyaje kwenye ile. Okay, nilishaelekeza hapa namna ya kuset kwenye tempo hii. Kama hujui pia tafuta video nyingi ipo chini hapa. Okay, tayari hapo tushapata ile groove kwanza. Tutaangalia kama kuna chochote ambacho tunaweza tukaongezea. Tutaangalia kama kuna chochote labda tunaweza tukaongezea.
Tutaangalia tu chochote ambacho maybe, yeah. Tutaangalia tu vitu ambavyo maybe tunaweza tukaongezea hapo tukapata kitu. Okay. Yes. Okay, tumeongezea iko. So baada hapo kitakachofuata itakuwa ni kile kile tu. Tutapiga chords. Tutatumia kodi zile zile, mimi sitabadilisha kodi hapa. Sababu hizi ni katika kodi simple kupiga, basi ni hizi hapa. Na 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 na. Na na ni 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 ni. Na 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 na. Na na na. Na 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 na. Asa hii hapa kidogo itakuwa tofauti kidogo sana. Okay, so hapa badala ya kutumia ile pale lile gitaa ambayo tulipiga katika zuku, hapa tutatumia mute guitar. Okay. Hapa tutakwenda kutumia mute guitar. Okay. Hapa tutatumia mute guitar. Yes, hapa tutatumia mute guitar, italia tu tende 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 hivyo tu. Yes, hivyo ndio jinsi ambavyo tunapiga Afro pop. So hii unaweza kutumia katika Afro pop zako zote. Kitakachokuja kutofautisha ni jinsi ambavyo msanii wako atakavyokuwa anaimba, au sio? Hivyo ndio beat ambavyo itakavyokuwa inabadilika, kwa sababu hapo ndo utapata intro tofauti na mazaga mengine tofauti, kama intro yako, arrangement, jinsi ambavyo msanii atakavyokuwa anaimba. Lakini hizo ndio basic ambazo unaweza kutumia katika kupiga muziki wa Afro pop. Yes, kingine muhimu ni karimba hizi. Karimba pia ni muhimu kutumia. Okay. Okay. So hizi hazitalia moja moja kama kwenye zuku. Hizi zitakuwa zinaenda zinalia kwa mtindo wa nyingi nyingi. Te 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 hivyo. So tutazipandisha juu kama kawaida. Hivyo. So na kitu kingine ambacho tutaweka hapa ni bass. So utatumia tu bass ya FL Studio hii. Ni nzuri pia. Bass baba na kiki ndo mziki baba. We. Asa kwa sababu hii tunataka beat ya vibe. So utalipeleka hivyo tu mdudu tu mdudu tu mdudu tu mdudu tu mdudu tu. Kwa sababu bass utapiga kulingana na wewe unataka mziki wako uwe vipi. Kama ni sisi tunataka beat yetu iliyo na vibe. Kwa hiyo hakikisha hata bass yako pia inakuwa ni ya vibe. So tusikie hii bass ambavyo ina sound.
Okay, zinabidi ziwepo pia hapa. Yes. We kill it. Oh lo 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 lo. La lo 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 lo. Mama. Mambo marahisi, mambo marahisi sana. Hivi sio vitu vya kuendelea kusumbuka mwaka 2023. Wololololo. So kwa sababu pia hii sio biti ya kubembeleza, tutatoa hizi kodi hizi ambazo tulitumia katika Zuku, kwa sababu huu sio muziki wa kubembeleza. Huu ni muziki wa vibe. Tutarudisha vibe. Tusikie. We, pam pam pam. Pam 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 pam. Utapiga hiyo pam pam pam. Unajua tena ukiimba kitu kwa mdomo inakuwa rahisi zaidi kukipiga. Pam pam pam. Pam pam pam. Lo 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 lo. Do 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 do. Yeah. Upetoyo panini. Ubadada gadada madini. Dadadidi. Dadadidi. Dadadidi dadadada dadadi didi domboto. Atakidi mama mari domboto. Azakisikana kukitompoto. Azabidi badada dada bomboto. Hey mama ukipontoko. You see, even though different kati ya biti ya Zuku na biti ya Afro Pop. So we do this. Lazima unyonge hapa. So huku tutakuwa tumeenda katika dunia ya Nigeria au dunia ulimwengu wa Afro Pop. Without doing this, you never get the Afro Pop original beats, you know? Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo tunakuwa tunafanya. So pia hii inakuwa na masaxophone na manini, hata kwenye Zuku pia kuna masaxophone na vitu gani vitu gani, lakini pia hasa hii ndio basic ambayo msanii anaweza akaimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vitu vingine sasa utakuja kupiga baadaye msanii akishaimba, labda kwa mfano tusikie.